Tutajie jina la kocha, maana lazima anze na kocha ujue. Haya sasa unamtamkia mganga bwana anaitwa Manqoba. Sasa yule asiposikia vizuri anaandika Manqoba. Haya, umemwambia Manqoba. Haya kula anaandika Manqoba. Kwa hiyo lazima mfeli wewe uliokwenda kumloga kocha na wewe na mganga wako wote. Kwa hiyo Yanga hii hailogeki na Yanga hii kukutana na Yanga hii bora ukutane na Israeli mtoa roho kuliko Yanga. Baba, Yanga inagonga kaka. Yanga inakimbiza mchaka mchaka kaka, ana mpira tena. Huyu kocha anachompendea hana mpira kurudi nyuma, na alishawaambia wachezaji mpira kurudi nyuma siutaki. Ukileta mpira kurudi nyuma, mechi inayofuata bench. Na ndio maana wachezaji wote ukiangalia mpaka sasa hivi viungo anafunga, striker anafunga, mpaka mabeka anafunga. Kwa mfano tunaona leo tayari Baka kafunga weka yule nani yule namba 3 yule Boka kaweka. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna anamtegemea mchezaji mmoja tu ndio mfungaji, na ndio maana muda wote video supporters zinawaangalia, lakini kwetu kuanzia beki, yani kasoro Diarra itakuja kufikia hata Diarra mwenyewe atakuwa na wakanda baba wataokota sasa hivi. Huyu Kangwanda ni mtu mmoja na nusu kaka, magoli yote ya Kevo. Au mnasemaje ndugu zangu waandishi habari? Baba, Yanga hii ni hatari, wewe ni heri ukutane na Israeli mtoa roho kaka.